Tunatembea kwenda Yerusalemu.
Tunatembea kwenda Yerusalemu.
Tunatembea kwenda Yerusalemu.
Tunatembea kwenda Yerusalemu. Yerusalemu,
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 Yerusalem, Yerusalem, Yerusalem,
Yerusalemu, Yerusalemu,
Yerusalem,
We are marching over to Jerusalem.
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 Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem,
Jerusalem,
Jerusalem, Tunatembea kwenda Yerusalemu.
Jerusalem, Jerusalem, Tunatembea kwenda Yerusalemu.
Tunatembea kwenda Yerusalemu.
Tunatembea kwenda Yerusalemu.
Yerusalemu,
Yerusalem, Jerusalem,
Yerusalemu, Yerusalemu,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem,
Yerusalemu, Yerusalemu,
Jerusalem.
We are marching over to Jerusalem.
We are marching over to Jerusalem. Jerusalem, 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 Jerusalem.
We are marching over to Jerusalem.
We are marching over to Jerusalem.
Rebeka changamka, Rebeka changamka, panda ngamia tuondoke, Isaka anakungoja.
Rebeka Rebeka panda ngamia tuondoke, Isaka anakungoja.
Changamka Rebeka, changamka, Oh Rebeka changamka, Rebeka changamka, panda ngamia tuondoke, Isaka anakungoja. Rebeka, Rebeka changamka, panda ngamia,
Rebeka Rebeka panda ngamia tuondoke, Isaka anakungoja.
Rebeka changamka, Rebeka changamka, panda ngamia, Isaka.
Rebeka,
Rebeka changamka, Rebeka changamka, panda ngamia tuondoke, Isaka anakungoja.
Rebeka Rebeka panda ngamia tuondoke, Isaka anakungoja.
Rebeka changamka, panda ngamia, Rebeka
Kabla ya kuendea jambo hili, tunataka tupate ruhusa ya wazazi.
Bwana wabariki.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Michael Gabriel Sunzu Manyungu. Kwa niaba ya familia ya mzee Ezekiel Manyungu, tuko tayari binti yetu aolewe.
Na uzazi wa kijana, kama kutakuwepo mwakilishi mzazi mwenyewe, tungependa kusikia kutoka kwao.
Mungu awabariki. Nawapenda sana. Tumemruhusu kijana wetu Japhet Daudi aoe.
Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa pamoja mbele za Mungu na mbele za ndugu zetu hawa kuwaunganisha pamoja mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu kama ilivyofunuliwa na nabii wetu William Branham, kuheshimiwa na watu wote. Amen. Kwa hiyo haipaswi kuingiwa kirahisi rahisi bila kushauriwa vema. Amen. Bali ni kwa uchaji, uangalifu mkubwa kabisa, busara na hofu ya Mungu. Amen. Katika hii hali takatifu ya watu hawa wawili wanakuja kuunganishwa kama kuna mtu hapa anayeweza kuonyesha sababu ya haki watu hawa wasiunganishwe kisheria pamoja katika ndoa hii takatifu. Unaombwa useme sasa. Inatafuta kuisha, naomba ujitahidi. Sasa kama hujasema, nitasema haya maneno. Kuanzia sasa unyamaze kimya milele. Amen. Kwa kuwa nyinyi wote wawili mtajibu siku ya hukumu, wakati siri za mioyo zitakapofichuliwa. Kati yenu kama kuna mtu mmoja wenu anayejua sababu yoyote inayowazuia wasiunganishwe katika ndoa takatifu, anaombwa aseme sasa, kwa kuwa wote waunganishwao kinyume na neno la Mungu ndoa yao huwa sio halali.
Sina.
Kwamba tunataka tujue tu kwamba unakubali jambo liendelee.
Ndiyo, ninakubali.
Okay. Dada, unakubali jambo hili liendelee, tuendelee hatua hii?
Ndiyo, nimekubali.
Amen. Bwana wabariki sana. Sasa nakuja hii, alafu tutakuja kwenye ukiri wao. Lakini tukiamini kuwa mmefikiri kwa makini jukumu hili kubwa ambalo mnaliingia ndani yake, na kuwa mmejitayarisha kuingia kwa uchaji na uangalifu mkubwa pamoja na busara na hofu ya Mungu, nitawatamkia agano la ndoa, nanyi mtanifata mkiwa mmeunganisha mikono yenu. Aha. Mmeona huko wameshika mkono wa kulia kuashiria kwamba mmesikia walikubali hapa. Amen. Sasa wanafanya tendo la kukubali kwao. Amen. Je, ndugu Japhet Daudi, utamchukua mwanamke huyu Fainess Kama mke wako wa ndoa kisheria, kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa, je, unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumfurahisha, kuwa naye katika ugonjwa na afya, umaskini na utajiri, na utaachana na wengine wote wakati wote muishipo pamoja? Nataka ndio au hapana.
Ndiyo.
Amen, amen. Dada Finance, okay. Je, dada Finance, utamchukua mwanaume huyu Japhet Daudi kama mume wako wa ndoa kisheria, kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa? Je, unaahidi kumpenda na kumheshimu na kumfurahisha, kuwa naye katika ugonjwa na afya, umasikini na utajiri, kumwangalia yeye peke yake wakati wote wa maisha yenu? Je, utafanya hivyo? Naomba ndio au hapana.
Ndiyo.
Naomba agano la ndoa limemalizika. Amen. Hili hapa limemalizika. Bwana wabariki sana. Sasa niulize tu kama wako na jambo yoyote ya ushahidi wowote wa kutufanyia hapa sisi hadharani, kama wakiwa nao. Upo? Okay. Okay, nitaonyesha moja hapa. Wameleta ushahidi huu hapa eh? Huu hapa eh? Naomba makofi basi. Si umekuja kwenye harusi? Kwenye harusi huwa ni kushangilia na makofi. Amen. Ehe. Baba yetu mpenzi Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa hizi pete ambazo ni pete tu ambazo watoto wako wamepata kule madukani. Hatuwezi kujua zimepita katika mikono gani, lakini tunapenda tuzitakase kabisa ili kwamba zinapoingia kwenye mikono yao Roho wa Mungu aambatane nazo, iweze kuwa kwamba inaleta chachu ya upendo katika mioyo yao. Tunayaomba haya katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Yeye.
Bwana wabariki. Shemasi anamuuliza ni yeye? Amesema ndio yeye. Amen, amen. So, tendo linalofuata sasa ni kuvikana pete.
Finance mpenzi, nakuvisha pete hii kama ishara ya upendo kwamba mimi ni mume wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Na kuvika pete hii ya utii milele na milele. Amina.
Baba yetu Bwana wetu Yesu Kristo, wameshikana mikono kwenye agano la ufunuo wa neno lako, kuonyesha kwamba wanaliamini.
na wanaliamini kwa mioyo yao yote. Na Baba, tunajua kwamba agano hili la ufunuo wa neno lako ambalo wamelipokea katika wakati wa jioni, na liongoze maisha yao, liongoze nyumba yao, kuingia na kutoka kwao, Mungu kawaongoza na kuwashikilia. Baba yetu mpenzi, tunapenda kuomba kwamba wanapokwenda kuwa pamoja, Mungu wajalie baraka, baraka ya watoto wa kiume na kike, na Mungu wajalie riziki hata ya kuwalea hawa watoto na kuwalea katika kicho, hata hatimaye na wao kama wao walivyolelewa wakawa hivi, na wao watoto walelewe waweze kutumikia wewe Bwana. Baba yetu mpenzi, tunaweka mikononi mwako tukiamini utawaongoza, utawapigania, ili kwamba vita vyao visiwe vya kwao, uwe ni vita vyako Bwana, ili kwamba wewe uwe jemedari wa maisha yao Bwana, wakuone katika maisha yao na ushuhuda wao iwe ni Bwana ametembea na mimi na Bwana amenitendea. Tunaweka mikononi mwako tukiamini katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Amen. Naomba tugeuke, mgeuke, mgeuke. Angalie watu. Bwana awabariki sana. Kanisa la Shalom Maskani, napenda kuwatangazia na habari fulani. Ninayo habari ya kuwatangazia kwamba tulikuwa na ndugu Japhet Daudi na dada Finance Ezekiel. Aha. Sasa nataka nitangaze kwamba hawa waliosimama mbele yenu rasmi kuanzia leo ni mume na mke. Amen. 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 Amen.
Bibi harusi neno anaungana na bwana harusi neno unyakuo. Bibi harusi anaungana na bwana harusi neno
Kwa hiyo sasa waende moja kwa moja nje.
Lakini msitangulie bwana harusi na bibi harusi.
unyakuo
Tusalimie halafu turudi tukae. Halafu mamensi watatuongoza kuondoka.
ungana na bwana harusi neno unyakuo. Bibi harusi
Bibi harusi
bwana na bwana harusi neno.
anameremeta mbinguni itakuwaje?
Yapendeza leo, mbinguni itakuwaje?
Mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo mbinguni itakuwaje?
Yapendeza leo, mbinguni itakuwaje?
Marusi, marusi